Naam, karibu katika sehemu yetu ya kuweza kuangazia yale yanayoendelea katika ulimwengu ule wa michezo, nikiwa na Jacob Isia, na ambapo kwanza kabisa ni kusema tena kongole kwa vijana wetu wa Moran, timu ya taifa ya mpira wa kikapu ya wavulana ambayo imeweza kufanya vitu vizuri kabisa. Kumbuka ya kwanza dhidi ya Ivory Coast, piga mtu vizuri tu sana, na baadaye kapata nafasi ya Tunisia. Ile Ivory Coast ndio kidogo ilikuwa kuna ushindani, maana yake 85 kwa 83 ilikuwa ni kibarua zaidi, lakini baadaye tukapata 76-66 ikawa nzuri. Na hapo jana kwa kweli ndio waliweza kutufurahisha zaidi dhidi ya Morocco baada ya kuweza kuandikisha ushindi wa kihistoria. Na kama unavyojua ni kwamba fainali yoyote huwa haitabiriki. Fainali haitabiriki. Kwa hiyo pale kwa Tunisia 82-76 vikapu ilikuwa mchezo mzuri, alafu jana ikawa ni 96 kwa 66. Tayari ni washindi kwetu sisi, manake sijui ni mara ngapi tena weza kusikia kwamba timu ya wanaume ya mpira wa kikapu imeweza kufika fainali. Bush wa Mukota, moto wa koti mbali, ujamaa aliweza kutamba sana hususan katika ile mechi dhidi ya Tunisia, akiwa anapata zile alama tatu kadri anavyotaka yeye. Kwa hiyo leo hii itakuwa ni zamu ya Morans dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo saa 3:30. Kongole sana kwa ndugu zetu wao, tutakuwa tunawashabikia kwa karibu kuweza kuangalia itakuwa vipi. Kwa hiyo itakuwa tunasubiri zaidi kuweza kupata taji hilo, alafu tukawapokee tukawalaki katika uwanja wa ndege. Sio kama wengine walivyolakiwa, ile wanalakiwa kwa uzuri, kwa watakuwa wanalakiwa na shangwe katika uwanja ule wa ndege. Jacob Isia, historia tunaandikisha hata kabla fainali ya leo hii.
Inaandikwa bila shaka. Na mwanzo niseme kuna kitu ambacho tumekiona kwa wingi sana katika michezo hapa nchini Kenya. Kuna baadhi ya timu ambazo huwa zinasahaulika sana katika maandalizi, hata timu ikisafiri labda ni kimya kimya, maneno machache, lakini baada ya kufanya vema kuko nje ndio unasikia watu wanaanza kuzungumza. Na ni kwamba kwa historia ya mchezo wa vikapu hapa nchini barani Afrika ni kwamba labda mataifa kama Angola ndio yamekuwa kisikika sana, labda mataifa ya kule kaskazini ambapo wamewekeza kidogo kuhusiana na michezo kama hiyo. Lakini kuna Morans vile ambavyo wanafanya kufikia sasa, inakwambia kwamba kweli palikuwa na akili mtu akisema kwamba ile sports fund iketiwe chini, kila fani ya mchezo iangaliwe vizuri, kwa sababu kama kweli wakienda kule wapeperusha bendera kwa kimtindo kuliko baadhi ya fani ambazo zimewekewa msingi sana hapa nchini Kenya, inakwambia tukiweka makini katika fani kama hizo inakuwa ni kitu kikubwa. Na leo sitakuwa naona kama kustaajabu iwapo tutakuwa tunachukua hilo taji katika finali.
Ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na ni ukweli na inaonyesha wazi kwamba kila shirikisho likijipanga na utaratibu wake. Maana kumbuka kwamba tumekuwa tukizungumzia mashirikisho, maana tumeona michezo inayotamba kama vile riadha. Tunawajua mwenyekiti wa shirikisho la riadha, tunajua wale wa mchezo wa raga, tunajua mchezo wa soka, lakini hawa wenzetu wa mpira wa kikapu wametuonyesha kwamba walikuwa kimya, walipanga mambo yao, na ni baadhi tu wa mashabiki wa mchezo huu ndio walikuwa wanafuatilia ile shindano, lakini kwa hivi sasa nafikiri taifa zima litafuatilia leo hii kuweza kuona kwamba tumefika fainali.
Nakumbuka ni gumzo ambalo Rashid kulikuwa nalo wakati ambapo tukisema kuhusiana na mashirikisho ambayo labda katika kusikika kwa huwa yanasikika wakati ambapo tunaelekea katika Olympic, labda maana katika michuano ya Olympic ama ile ya ujumla ya bara Afrika unasikia kwamba labda shirikisho fulani limekwenda kuteta kwamba pesa ambazo wametengewa ni chache. Na unajua kwamba katika Olympic ile mwavuli mzima wa Olympic ule huwa mashirikisho yote ambayo ni ya kitaifa yanahusika pale ndani. Na inakwambia nini? Kwamba labda tusiwe tu tunasema kwamba tunaweza kufanya vizuri katika labda riadha peke yake, labda katika soka ama haraka peke yake. Pia kuna uwezekano mkubwa tukasonga mbele tukiangalia mambo ambayo yanafanyika katika fani kama hii. Na ningependa sana ulivyosema hapo awali kwamba labda wakati ambapo timu ikirudi nyumbani hiyo ya Morans hapa, tuone vile ambavyo watakwenda kuwalaki wale wadau. Juzi nimemwona Amina akizungumza sana kuhusiana na ile timu ya Malkia wakati ambapo ikiwa kule upande wa Cairo Misri. Kumbuka alikuweko huko Misri wakati Harambee Stars ikipiga kambi kule, akatembea mpaka kule upande wa Ufaransa. Na wakati Malkia akiwa kule kulikuwa na watu watasema kwamba anapongeza tu katika Twitter, lakini sio katika mchakato mzima wa kusema ile support ambayo anahitaji ya kifedha. Nadhani kwamba ni mwamko sasa kuonyesha kwamba sio soka tu, sio riadha, Kenya sio raga peke yake.
Sio raga.
Kenya is a sporting nation. Kila mtu aangaliwe vizuri. Na Morans kongole sana.
Kila mtu angaliwe vizuri, na anavyosema kila mtu angaliwe vizuri. Sebastian Migne tayari yeye alikuwa baada ya kuweza kutuwakilisha kule Misri, kuelekea nyumbani alirudi akaingia kambini jana. Kuzungumza na baadhi ya wanahabari, anaulizwa kuhusiana na kikosi chake ambacho kitakuwa kinapiga mechi dhidi ya Tanzania kule Dar es Salaam, lakini kauli zake alizozitoa zinaonyesha wazi kwamba amejipanga, lakini kuna vitu ambavyo hajaridhika navyo. Tusikie mkufunzi Sebastian Migne.
Locals, because we lost At least half team with a window market. You know, Paul Were is not there, for example. Avire, I don't know where is he. Maybe you have news. If you have, you can tell me.
Na hiyo kauli, yani ni kauli fupi lakini ina uzito. Maanake amekwambia kwamba Paul Were ameweza kuwakosa baadhi ya wachezaji baada ya ile. Lakini anazungumzia kuhusu mchezaji ambaye tulimzungumzia mimi na wewe kwamba alionyesha uwezo wake kule Misri, Avire, tukasema kwamba kwa sababu CHAN inajumuisha wachezaji wanaoshiriki ligi za nyumbani, basi atakuwa ni kiungo muhimu sana katika michuano ya CHAN. Lakini umesikia pale kocha anasema kama mnamjua mahali alipo basi mniambie mie, maanake mimi Avire hata sijui mahali alipo.
Niambie, wajua nilikuwepo hapo katika kikao hicho na nikawa na uchungu mwingi sana akizungumza, kwa sababu kikumbuka gumzo kubwa sana ambapo labda Avire kwenye timu tangu akija hapa katika SEMA NA Citizen, watu walikuwa wanasema kwamba huyu Avire ndiye nani, atafanya kitu gani katika ile timu.
Hili
Na mwanzo ule msimu mzuri wa timu ya Sofapaka kidogo kampatia Maki, akaingia ndani ya timu yake kwenda ndani ya Cairo, wakati ambapo kulikuwa wachezaji wengine wakiachwa kama kina Alan Wanga wakibaki hapa nchini na kina Jesse Were, akasema kwamba nahitaji Avire kwa sababu pia ya mustakabali, yani ile future. Na ni kwamba ukiangalia kufika kwamba hawezi akamtegemea katika CHAN baada ya uzoefu wote ambao ameupata, kwa sababu kama jana nilikuwa naangalia na pia nikiangalia kitoa instruction kwa wachezaji katika training, kuna baadhi yao kama kina Enos Ochieng ambao bado itahitaji muda ndio waweze kuelewa ile lugha yake, kuelewa mazungumzo yake ya moja kwa moja vile ambavyo anafanya, sababu ni wageni kwenye timu. Lakini mtu kama Avire ambaye amekuwa kwenye kambi kwa majuma kama matatu, akacheza tena katika AFCON juma moja na zaidi, anamuelewa sana, angekuwa ni tegemeo kubwa sana katika timu na inamuuma sana kocha kwamba haipo.
lakini kuna swala moja ambalo pia nafikiri akaweza kulizungumzia kimtazamo wake ni kwamba hata kama vile, maana kuliweza kusikia juzi President ile kwa Sofapaka akisema kwamba kidogo watu wameweza kutoa tofauti zao zimeweza kuisha na mchezaji Avire, ni kwamba ni mchezaji wa Sofapaka. Ndio baadhi ya taarifa imeweza kujitokeza. Lakini ukiangalia kwa mambo ambayo yaliweza kumfika Avire yakalazimisha mabadiliko katika FKF ambayo tutazungumza baada ya muda usio mrefu. Kisaikolojia sidhani pia kwamba labda angekuwa ni fimbo muhimu ya kwenda kucharaza Taifa Stars hata kama angekuwa ameweza kupatikana kamili. Maana kisaikolojia naona kwamba kuna vitu vingi ambavyo anapigana navyo kama mchezaji.
Wajua Rashid, wakati ambapo wachezaji wanafika mahali wanakuwa kwamba labda pia wameingia katika biashara sana, wanakosa kuachia wale ambao huwa ndio mawakala wao kazi yao. Huwa ni kitu kikubwa sana ambacho labda kinaweza kuathiri kimchezo. Lakini pia nadhani kwamba unaweza kutumia nafasi ya kucheza vizuri kama pale kujitakasa. Nakumbuka wakati mmoja kulikuwa na gumzo kwamba Cristiano Ronaldo alikuwa amehusika katika visa vya kijangili jangili hivi na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameweka shutuma mbaya sana dhidi yake. Lakini alipoenda kuchezea timu ya Ureno, mpaka palikuwa gumzo kama acheza ama asicheze. Mwanzo akapewa ile armband kuchezea timu ya taifa na akaenda akapiga vibaya sana. Inakwambia kwamba labda kama vile angekuwa na ile strong mentality, labda anatumika kwenye kikosi, angekuwa muhimu kucheza. Na nadhani kwamba Migne alikuwa na nia kumchezesha kwa sababu ukiangalia wakati lineup ile kikosi ya kwanza ile provision ikitokea, alikuwepo.
Alikuwepo. Lakini kwa sababu ni kwamba okay,
Baadaye mpaka jana ndio akaambia watu kwamba hayupo kambini, sijui yuko wapi.
labda hakufika kambini kwa sababu siweza kuweza kuepukika, lakini kikosi kimeweza kutolewa. Kipa nafikiri Saruni hivi sasa watu walimtaja sana kwamba Saruni angekuwa ameweza kuelekea japo ile kambi ya Ufaransa na nini. Faruk Shikalo kwamba ameweza kuwa hayupo, imekuwa nafasi kwa Saruni, John Oyemba kuweza kuonesha ubora wao.
Bila shaka ni nafasi kubwa sana. Unajua kwamba hapa katika ulingo wa makipa palikuwa na Patrick Matasi yuko Ethiopia, na ni muhimu sana tuambie mtazamaji kwamba labda CHAN hii ambayo tunazungumzia kwamba huwa ni ligi ya wachezaji wa ligi za ndani kwa ndani, wala si wachezaji ambao labda wanacheza katika ligi za nje. Kwa hivyo Matasi hapatikani kwa sababu ya hiyo. Na yeye Faruk Shikalo juzi alifaa kuwa ndiye anachukua mikoba ya Matasi moja kwa moja, lakini yuko Tanzania shajiunga na ile Yanga. Ina maana kwamba mpaka angetegemea ambao ni wapya wengine ndani ya kikosi, na mmoja wao akawa si mwingine ni huyo ambaye ni John Oyemba wa Kariobangi Sharks. Alikuwa kule upande wa Cairo wakati wa AFCON, lakini kama chaguo la tatu hakucheza hata mechi moja, lakini mazoezi yote hayo alikuwa ameshiriki na anatarajiwa kwamba atafaidi timu. Wa pili akaja huyu Saruni ambaye ametajwa sana. Labda sasa hapo kuna talking point kubwa sana ya Rashid kwamba kabla ya kwenda AFCON palikuwa na Brian Bwire wa Kariobangi Sharks ambayo raundi hii naye pia hajawekwa kwenye CHAN hii. Inakwambia kwamba labda katika kipindi ambacho labda ligi haikuwa inaendelea, wakati ambapo watu walikuwa mapumzikoni, Saruni sijui ni vipi ambavyo aliweza kuonyesha kwamba ni mzuri kuliko Bwire. Japo hiyo jana nilisikia kocha akizungumza na akasema kwamba anataraji bado katika mustakabali wa Harambee Stars Bwire ana nafasi. Lakini nadhani kwamba ni wakati mzuri sasa kama ni Saruni aoneshe kweli. Wakenya walizungumza akasema kwamba nilifaa kwenda Ufaransa, nafasi hii nikipewa wakiwa na Oyemba, kitu gani wanaweza kukifanya katika Harambee Stars?
Naam. Na kitu kiweza kufanya katika Harambee Stars katika walinzi nafikiri mchezaji Bernard Ochieng ndiye ambaye atakuwa anatarajiwa mwenzake na Joash Onyango kuhakikisha kwamba wao ndio wataweza kuonesha ule ukomavu, maana wana tajriba wameweza kuipata katika safari ya kuweza kuelekea Misri na kurudi.
Una hofu hiyo na safu yetu ya ulinzi?
Sina kabisa, kwa sababu ukiangalia mwanzo nilipofika katika training ya timu jana, nilikuwa nataka kumwangalia Onyango acheza vipi kama lile jeraha limeweka kabisa na amepona kabisa nikimwangalia. Kwa hivyo ile experience yake katika qualifiers za AFCON yenyewe na bila shaka pia maandalizi ya kule upande wa Ufaransa kabla apate hilo jeraha atakuwa ni muhimu sana katika hiyo safu ya ulinzi. Wakati ambapo Oginga huyo bado Chinga namzungumzia kabla ahame akiingia Wazito alipoingia katika timu ya taifa Harambee Stars, ameonyesha mchezo mzuri sana. Kwa hivyo labda ile experience na ule ukomavu wa kucheza katika jukwaa kubwa lile la AFCON litakuwa linategemewa sana na kocha Sebastian Migne.
Naam.
Nimesema kwamba awali kitu cha maana sana ni mtu kuelewa lugha ya kocha. Kocha utaka vipi wakati fulani.
Lakini nafikiri kocha ashajua wachezaji, ashajua kabla una mapumziko mafupi ni kwamba ashajua ni mchezaji gani anamuelewa zaidi. Maana kama umeweza kuona kwamba ameenda kwa Dennis Odhiambo kuweza kumwambia kwamba chukua unahodha wa timu, anajua wazi kwamba itakuwa ni rahisi ya kumpitishia yale maagizo yake, na yeye itakuwa ni rahisi kuweza kuzungumza na baadhi ya wachezaji ambao ni wageni ambao labda pengine hawajajua hasa mbinu ambazo anatumia kocha Sebastian Migne.
Chukua armband.
Lakini kwa kifupi kabisa, mchezaji Masika tunamzungumziaje?
Masika.
Naam.
Kusema kweli nataraji kwamba ndio the next big thing katika football ya Kenya, na manake ni Masika mdogo yule, Musa Masika, manake ndugu yake wa Wazito bila shaka, manake ndugu yake mkubwa yule Ayub Timbe.
Musa Masika. Naam, wa Wazito, ambaye yuko Wazito. Naam. Naam.
Masika yule. Jana katika training kiangalia akicheza alikuwa anazungumza mambo, kocha alikuwa anamwangazia kwa jicho la kipekee. Na nadhani kwamba katika mara ya kwanza katika hii mechi ya Tanzania sitoshangaa kuona akianza katika ile first 11.
Naam.
Na wajua kwamba mwenyewe hupenda sana kusema kwamba mpaka tuangalie future, mustakabali. Ni kijana mdogo sana kusema kweli. Na ni baadhi ya wachezaji ambao hapa Kenya wamebahatika kucheza katikati, ndio
Nafikiri kuna ushindani hapo katika safu ya kati, maana unaposema anze unaona kwamba kuna kina Duke Abuya ambao wako hapo, kuna Clifton Miheso ambao wako hapo. Maelezo haitakuwa rahisi, haitakuwa ni mteremko kwake kuweza kupata nafasi ya moja kwa moja. Kuna ushindani mzuri katika safu ya kati, ya kiungo cha kati na pia vile vile safu ya ushambulizi.
ushindani upo. Ndio. Na
Ana option nyingi sana Sebastian Migne.
mimi na wewe Rashid tunajua kwamba labda ukiangalia mazoezi kama umezoea na unafahamu sana hivyo, kuna mtu ambaye huwa anaona anaandaliwa kwa majukumu fulani katika timu, hususan kwa mechi ikikaribia, niliona akiandaliwa. Kwa hivyo ushindani upo.
Akiandaliwa. Kwa hiyo Patila Moto, Samuel Onyango na wengineo watakuwa na kibarua.
Watakuwa, lakini yeye nadhani kwamba Masika ni mtu ambaye anaangaliwa sana. Na pia kumbuka Rashid, kwa kitu kimoja ambacho makocha hususan hawa wa kigeni huwa wanaangalia, kuna wachezaji ambao ni very talented katika soka ya Kenya, lakini wamekuwa huko tu shamba shamba wakija kujua soka. Lakini kama wewe umebahatika kucheza katika very high clubs, hata huko Belgiji labda kufunzwa funzwa katika udogo wake.
Utafanya vitu.
Kwa hivyo yeye kupata instruction ya kocha inakuwa ni rahisi mno.
Anaelewa zaidi, bila shaka tutakuwa tunarudi kuzungumza mengi baada ya muda usiokuwa mrefu. Nakumbuka kama nilivyokueleza kwamba Morani watakuwa wanapiga fainali dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo siku hapo kesho saa 3:30. Na licha kwamba anavyosema hapa Hisia kwamba itakuwa ni mteremko, lakini kumbuka katika mechi za makundi walitupiga.
Tanzania walitupiga.
Kwa hiyo tutasubiri tuweze kuangalia mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.